Kumekuwa na mtazamo na hasa kwa mtoto wa mama Kizimkazi Dotto Magari kwamba aina ya kazi unayofanya kwenye jamii yetu, wako watu wanajiona ni watakatifu zaidi, na aina ya watoto wa mama Kizimkazi ni kama wanaonekana watu wa mtaani hivi. Hizi taarifa huwa zinakufikia na huwa unazipokeaje kwa hawa watu?
Ni changamoto ya kimaisha, sawa? Hiyo ni changamoto. Hakuna mtu yote alofanikiwa hajapitia ya maisha, sawa? Lakini watu lazima washtuke maisha yangu kwa sababu ni mwaka jana tu nilikuwa nakaa chini ya mwembe, lakini leo nalindwa, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo lazima yachanganywe. Kwa hiyo mengi yataongeleka, lakini mimi watu wachukue mfano, yani wasiwe na haraka na maisha nilikotokea mimi mpaka nilipofikia. Kwa hiyo haya maneno sijui alikuwa anachukua vya watu, sijui alikuwa anasinzia sigara bwege, yote tumepitia huko, sawa?
Ndio.
Kwa hiyo yote ni historia, na maneno yao makali ndio anazidi kutuongoza mbele, kwa sababu watu lazima washangae, huyu mtu mbona anapigwa sana mawe, ngoja tumchukue tumuokoe. Kwa hiyo maneno yao ni mazuri kwangu.
Mtoto wa mama Kizimkazi, wewe ni rafiki yangu. Mimi na wewe
Yaani wewe mimi naye damu zimeendana na kukubali kushinda watu wengine.
Mimi na wewe tunafahamiana, na mimi nikitaka kuwa mkweli na
Juzi tu wenyewe umenisaidia benki, niliambiwa niangalie set statement, sijui kusoma. Wewe ndio ukanisaidia set statement. Kuangalia kuna huyu jamaa na miamala mingi, wakarudi nyuma.
kabisa na nitaka tuende hapo hapo kwa sababu kuna namna watu wanakuchukulia poa, lakini ukisema na hapa ipo, watu wakienda benki mzigo pia upo.
Sawa sawa brother. Sawa sawa.
Kuna hebu waambie watu yani waheshimu kazi unayoifanya inaleta maisha kiasi gani?
Jamani, kazi yangu ninayoifanya inaleta maisha makubwa na imenyoshea maisha na imenifanya nisio uoga na maisha. Kumsemea Mheshimiwa Rais ni kazi sie ndogo. Na mimi ndo mwanaharakati wa kwanza niloanza na vijana wengine ndo mkaja nyuma. Kwa hiyo lazima tuheshimiane. Mnaona hata Kizimkazi nilipewa ubalozi, wengi walinuna vikorosho. Kwa nini anapewa huyo? Mimi ndo mwanaharakati, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Mimi ndo niloanzisha kumsemea mheshimiwa. Akija kununua gari oksa oksa namsifia, namtaja mheshimiwa. Kizimkazi matokeo yake nikapewa ubalozi. Kwa hiyo ni haki yangu. Kwa hiyo hata wakisema haiwaingii, wanaonekana it makes sense knowledge. Na yote ni wasomi.
E bana, hii ni It Makes Sense Knowledge kutoka kwa mtoto wa mama Kizimkazi Dotto Magari ambaye tuko naye hapa.
Wasomi, yani wasomi. Mliniambia adhabu nimeuza nao, nimekuja nao moja kwa sababu sie kulingisha.
Ipo hapo.
Ipo hii moja tu mshahara wa mtu.
E bana, umeiona hiyo?
Wameiona hii, wameiona hii moja tu.
Waonyeshe hiyo waweze kuiona.
Hii moja tu mshahara wa mtu. Mliniambia Dotto umefilisika.
Haya, mshahara huo.
Mshahara wa mtu. Na maisha yangu haya ndo haya yanonifanya najulikana, napendwa na watu.
Yenyewe hii mtoto wa mjini bwana.
Wewe unaojifanya uko juu zaidi, endelea. Na ukiendelea kufeki maisha utazalilika, kuwa life. Namkubali sana brother, yuko hivi. Ana majungu na mtu. Si wenyewe wengine mnajifahamu na elimu dunia, waongo, wanafiki.
E bana,
Mnaona hapa tumealikwa watu wote, hakuna ubaguzi. Ndio ujue Diamond ni mtu wa watu. Lakini watu fudenke mkichagua watu, mwenye miguu ya kupinda akae nje. Mwenye miguu ya hivi akae nje, kichogo aingie. Acheni maisha hayo.
una neno lolote kwa wasomi?
Wasomi hai na kupendeni.
Hai.
Wasomi ndio mnanifanya nipendeze, nivae vizuri, mnanilipa mshahara.
Hai. Hai wasomi.
Bila nyie wasomi, bila mimi nisingekuwepo. Haya, Isa Tambu, zamu yako kichogo, una roho mbaya. Mpe blaza hata 500,000. Acha roho mbaya, ndevu kaa Yuda. Leo uamini watu unaona hela zako za kichawi unashangaa. Hawa si mawe watu hawa.